Kwa hiyo mzigo huu umeingia nchini kupitia njia za panya na tulifanikiwa kuukamata kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu vifuko hivi ni vyepesi, vinaenda kuharibu mazingira na vimekatazwa. Kwa hiyo wananchi badala ya kutumia mifuko mbadala wamekuwa wakitumia vifuko hivi ambavyo kisheria vimekatazwa, vinaleta uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo mnaweza kuona ni mifuko kiasi gani ambayo ingeenda kwenye mazingira.
Wataalamu wetu bidi uchukue sample moja moja, wapime, watueleze huyu ametenda makosa kiasi gani, na wale wenzake wote ambao wanashirikiana mtandao huu ni vizuri tuuvunje. Tunategemea sana vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, usalama wa taifa, taasisi mbalimbali, tushirikiane kwa pamoja ili jambo liweze kupigwa marufuku. Hawa tumepata mwanzo mzuri. Ule mtindo wa kukamata alafu wanaachiwa magari yanayotembea mtaani, hawa wanahujumu uchumi wa nchi. Tunatumia gharama kubwa sana kusaidia watu wetu na maelekezo mbalimbali na wataalamu hapa. Kama mlivyoona wenyewe, kila kitengo kuna mtaalamu tena Mtanzania anaeleza vizuri. Wana shida gani kama ungeenda TBS wakataka kuimport wakapata ushauri wakaboresha, walikuwa na shida gani?
Kazi hii tunaifanya kwa ushirikiano. Malengo makubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu kwa mujibu ambavyo vimepigwa marufuku kisheria, lakini wahalifu wakifanya makosa kuwakamata. Sasa wanakamatwaje? Ushirikiano wa mamlaka zote. Kwa hiyo mafanikio haya yametokana na ushirikiano wa mamlaka zote ambazo zilishiriki. Wamekamatwa lini? Wamekamatwa jana. Sisi hatutoi taarifa ya kina kwa sababu bado kuna kazi kubwa ya kufanya juu ya tatizo lililoibuka.